Asante Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunapenda kukushukuru na kukuabudu wewe uliye mtakatifu. Asante kwa ibada hii ya sifa na shukrani, zaidi sana tunapokumbuka kumbukumbu ya mwanao Yesu Kristo aliyezaliwa ili sisi tupate wokovu. Tunakualika Bwana ya kwamba ibada hii utaiongoza mwenyewe. Tunaomba sifa zetu zipate kibali machoni pako, sala na dua zetu zikubalike, nasi tukapate kibali mbele zako Bwana tunapokuabudu. Maana sisi tumepungukiwa na neema, tumepungukiwa na utukufu wako. Hatustahili kabisa Bwana hata kuokota makombo chini ya meza yako, lakini wewe ni Mungu uliyejawa na neema, uliyejawa na rehema. Bwana, wewe hugairi mabaya. Tunakuomba ukatusamehe na kututakasa kwa damu ya thamani ya mwanao, ili mfalme majira haya maisha yetu apate kibali machoni pako. Maana tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini Bwana, tunapoziungama dhambi zetu, wewe Mungu hutusamehe na kututakasa na udhaifu na udhalimu wote. Tusaidie kwa rehema Bwana kukupa wewe sifa, tusaidie kwa rehema kukuabudu, tusaidie kwa rehema kuyaelekeza maisha yetu kwako, na kila hatua za ibada hii ziongozwe nawe, na Roho Mtakatifu wa Mungu uchukue mateka maisha yetu na kutuongoza katika kuabudu wewe Mungu. Pewa sifa, abudiwa, himidiwa, maana unastahili na unatosha. Kwa jina la Yesu Mwokozi tumeomba na hata kuamini. Amen. Miaka 700 kabla ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo, Nabii Isaya alitabiri habari za Masihi kwamba wakati utafika Masihi atazaliwa. Tuketi Isaya 9:6 hadi 7.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani haitakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Na hili ndilo neno la Bwana.
Njooni na furaha, enyi wa imani, njooni Bethlehemu upesi. Amezaliwa mjumbe wa mbinguni, njooni tumuabudu, njooni tumuabudu, njooni tumuabudu Mwokozi. Mungu wa waungu, mwanga wa mianga, amekuwa radhi kuzaliwa. Mungu wa kweli, wala si kiumbe, njooni tumuabudu, njooni tumuabudu, njooni tumuabudu Mwokozi. Jeshi la mbinguni, imbeni kwa nguvu, mbingu zote na zijae sifa. Sifuni Mungu aliye mbinguni, njooni tumuabudu,
Isaya anaeleza jinsi vile Masihi alizaliwa. Utabiri huu pia unaambatana na utabiri wa takriban miaka 700 kabla ya kuzaliwa Masihi. Isaya 11 aya ya kwanza hadi ya 5.
Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake itazaa matunda. Na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hata onya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake. Bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili. Naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifungia. Hilo ndilo neno la Mungu.
Eleza Masihi atazaliwa na ni nini ishara yake. Isaya 7:14 hadi 17.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli. Siagi na asali atakula, wakati ajuapo kuyakataa mabaya na kuyachagua mema. Kwa maana kabla mtoto huyo hajajua kuyakataa mabaya na kuyachagua mema, nchi ile ambayo wewe unawachukia wafalme wake wawili itaachwa ukiwa. Bwana ataleta juu yako na juu ya watu wako na juu ya nyumba ya baba yako siku zisizokuja bado, tangu siku ile aliyoondoka Efraimu kutoka katika Yuda, yaani mfalme wa Ashuru. Hili ndilo neno la Bwana.
Nabii Mika anatupa yaliyotokea kutimiza unabii uliotolewa na Isaya miaka 700 kabla ya uzazi wake Masihi. Mika 5:2-4.
Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe utanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake aliye na tumbo, ndivyo hayo mabaki ya nduguze watarudia wana wa Israeli. Naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia. Hili ndilo neno la Bwana.
Neno litasimama,
Neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Wavulana wote watapita, wasichana wote watapita, wamama wote watapita, lakini neno lake Bwana litasimama. Neno
Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Watoto wote watapita, wachungaji wote watapita, na Kenya yote itapita, lakini neno lake Bwana litasimama.
Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Neno,
Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
wazazi wangu watapita, wazazi wako watapita, na Kenya yote itapita, lakini neno lake Bwana litasimama. Neno
Neno litasimama, neno litasimama, na ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Waimbaji wote watapita, wazee wote watapita, na Kenya yote itapita, lakini neno lake Bwana litasimama.
Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno lake Bwana litasimama.
Luka 1:26-37.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu, ulipewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, itakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yake Elisabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hilo ndilo neno la Bwana.
Mathayo aeleza habari ya kuzaliwa kwake Masihi. Mathayo mlango wa kwanza aya ya 18 hadi 25.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe, akamwita jina lake Yesu. Hili ndilo neno la Bwana.
Ujumbe kwa malaika makondeni, Luka 2:1 hadi 20.
Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari ya jamaa ya Daudi, ili andikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa, naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafula, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu.
Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiyo Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakimsifu Mungu na kusema, atukuze Mungu juu mbinguni, na duniani iwe imani kwa watu waliowaridhia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya, na twendeni mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika, alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huku wakamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliosikia na kuyaona, kama walivyoambiwa. Na hili ndilo neno la Mungu.
Uliposhuka kwa kunitaka, ukiacha enzi yako, Bethlehemu kuhali ngumu, hapana nafasi kwako. Njoo ukae kwangu Yesu, moyoni nafasi iko. Njoo ukae kwangu Yesu, moyoni nafasi iko. Malaika walioimba ulipozaliwa huko, ulikubali hali dhaifu, padogo mahali pako. Njoo ukae kwangu Yesu, moyoni nafasi iko. Njoo ukae kwangu Yesu, moyoni nafasi iko. Mbweha mwituni hukaa kwao, nyuni wako matunduni. Mwana wa Mungu si fungu lake, ana pumziko chini. Njoo ukae kwangu Yesu, moyoni nafasi iko. Njoo ukae kwangu Yesu, moyoni nafasi iko. Ukataa Bwana wawe wa Bwana, bila raia wako, wakakucheka wakakuvika miiba kichwani mwako. Njoo ukae kwangu Yesu, moyoni nafasi iko. Njoo ukae kwangu Yesu, moyoni nafasi iko. Na Ukija enzini mwako, upesi Bwana, kuna nafasi kwa Baba, nafasi ipo. Tutaona furaha Yesu, kuitikia mwito wako. Tutaona furaha Yesu, kuitikia mwito wako.
Mathayo anatueleza habari ya mamajusi walitambua jambo hili la kuzaliwa kwake Yesu. Mathayo 2:1 hadi 15.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, wakatafuta habari kwao Kristo alizaliwa wapi. Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyokuwa imeandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe kwa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumuona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikawaendea ikasimama juu ya mahali alipokuwa mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi kwa furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana aliyemtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Na hili ndilo neno la Bwana.
Mathayo 3:1 hadi 10. Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto Yordani, huku wakiziungama dhambi zao.
Hata alipoona wengi miongoni mwa Wafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasao toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumuinulia Ibrahimu watoto. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake ni li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Na hili basi ndilo neno la Bwana.
Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven nature sing, and heaven nature sing, and heaven and nature sing. Joy to the world, the Savior reigns. Let men their songs employ. White fields and flowers, rocks and plains. Repeat the sounding joy, repeat the sounding joy, repeat, repeat the sounding joy. Hear the world with truth and grace, and makes the nations prove the glories of his righteousness, and wonders of his love, and wonders of his love, and wonders of his love. Joy to the world, the Lord has come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven nature sing, and heaven nature sing, and heaven nature sing. Joy to the world, the Savior reigns. Let men their songs employ. White fields and flowers, rocks and plains. Repeat the sounding joy, repeat the sounding joy, repeat, repeat the sounding joy. Hail the world with truth and grace, and makes the nations prove the glories of his righteousness, and wonders of his love,
Lazima neno, lazima neno, lazima neno, lazima neno lihubiriwe. Lazima neno, lazima neno, lazima neno, lazima neno liendelee. Hata watoto wakipita neno laendelea, hata wachawi wakipita neno lahubiriwa, hata wazee wakipita neno laendelea, hata waganga wakipita neno lahubiriwa. Lazima neno, lazima neno, lazima neno, lazima neno liendelee. Lazima neno, lazima neno, lazima neno, lazima neno, lazima neno lihubiriwe. Hata waganga wakipita neno laendelea, hata wachawi wakipita neno lahubiriwa. Lazima neno, lazima neno, lazima neno, lazima neno liendelee. Lazima neno. 1, 2, 3, say.
Haleluya. Sifa na utukufu kwa Mungu. Hebu tumpigie Yesu shangwe na vigelegele. Simama, simama kabisa. Haleluya. Haleluya. Sifa na utukufu kwa Mfalme Yesu. Naweza kaa. Naweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Kama neno la Mungu linavyosema katika Luka 2 fungu la 10. Neno la Mungu lasema hivi: malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Najua leo si siku ya nini, siku ya kusherehekea na kukumbuka kazi kubwa Mungu aliifanya. Sasa hapa malaika wenyewe wakashuka kushuhudia ukuu wa Mungu na ambalo amelikusudia kwa ajili ya wanadamu. Kuwe na furaha duniani kwa sababu wokovu umekuja. Haleluya. Mungu amekusudia kwamba akapate kuturejesha katika furaha iliyo ya kweli. Ndiposa akamleta mwana wake azaliwe katika mazingira magumu, ila aweze kutimiza lile ambalo kwalo Mungu alikusudia wanadamu akapate kukombolewa na kurudishwa kwake. Nasoma vifungu vingi ambavyo tumevisoma leo, napenda kugusia tu vichache. Isaya 7:14 ya kwamba Yesu atazaliwa na ataitwa jina lake Imanueli, Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba sasa utukufu wake Mungu umekuja katikati ya wanadamu. Unaposoma Yohana 1 ya kwamba neno akafanyika mwili akakaa kwetu, akawa katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akafanyika mwili akaja kushiriki pamoja nasi, utukufu wa Mungu kaweza kuja. Kwa hivyo yeye Mungu alikuja kwa ajili yetu, akafanya maskani yake kati ya wanadamu. Hivyo tumeregeshwa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna furaha na ushindi asubuhi ya leo. Tukisoma twende pamoja Isaya 9 fungu la 6 na 7, tupate yale majina ambayo Bwana wetu aliweza kukabidhiwa, majina yenye ukuu kabisa. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, na ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kutegemeza na hukumu na kweli na kwa haki, tangu sasa hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Majina haya ya kwamba uweza wa kifalme uko begani mwake na kwamba ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu.
Tumeanzia akaitwa Yesu, akaitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Hapa ametajwa kuwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Majina haya yote ni ya kifalme na Mungu akapendezwa aweze kuyafahamisha kwetu ya kwamba aliyekuja kwetu kutuletea wokovu, uweza, nguvu na mamlaka ziko kwake milele. Haleluya. Ya kwamba yeye amekuja ili kuturegesha kwake Mungu, na kwamba ijulikane ya kwamba yeye ana mpango mzuri kwa ajili yetu. Ndiposa nikitizama pale tumeanzia Luka 2, utaona ya kwamba mbingu ikahusika, malaika na jeshi kubwa la malaika. Alipokuja malaika huyo mmoja kuleta habari, kukawa na jeshi kubwa la malaika likingojea kushangilia. Bwana Yesu asifiwe. Likingojea kushangilia tendo hili la wokovu ambalo Mungu wetu amelileta kwetu. Bwana Yesu asifiwe. La 10, malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema na furaha kuu iliyokuwako itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtakuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori la kulia ng'ombe. Mara walipokuwapo pamoja na huyo malaika, wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema. Bwana Yesu asifiwe. Acha nirudie hilo fungu la 13. Mara walikuwako pamoja na huyo malaika, wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Malaika alipokuja akaja na ujumbe wa furaha, na malaika pia, jeshi la malaika likapokea ya kwamba ni furaha kuu kumsifu Mungu akimtukuza Mungu aliyeleta wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi leo tunajiunga pamoja na jeshi kubwa la malaika na malaika wakuu tukimsifu Mungu katika tendo hili la wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha tena ni shangwe kuyaona haya Mungu aliyefanya katika maisha yetu. Kama si wokovu basi tungefilia dhambini, lakini Mungu wetu ameamua kuturejesha kwake. Kuwe na furaha na kuwe na ushindi. Nilipokuwa na tafakari kuhusu kazi hii Mungu aliyoifanya, nimeona kwamba Roho Mtakatifu amehusika kuanzia mwanzo alipoleta habari hizi kwa unabii katika Isaya, akaleta pia kwa Mika ya kwamba kutazaliwa mwana, kutazaliwa mwana. Bwana Yesu asifiwe. Kutazaliwa mwana na uwezo wa kifalme utakuwa juu yake. Tena huku mbele Roho Mtakatifu wakaungana pamoja na malaika kuleta habari hizi kwa shangwe katikati ya watu, wakatokea kwa wachungaji na kuwaelekeza tena waende pale mtoto alipo. Bwana Yesu asifiwe. Ili furaha iweze kukamilika, mbingu imehusika. Haleluya. Mbingu imehusika kiwango chote. Mpango huu wa ukombozi Mungu amefurahi kuleta kwetu, na inapendeza kwamba sote tukumbatie, kuwe na furaha. Licha ya changamoto unaweza kuzipitia, kumbuka furaha Mungu ameleta. Haleluya. Furaha na ushindi Mungu ameleta, nayo tuikumbatie. Kama vile tumeulizwa hapa, isiwe ni siku moja furaha, hiyo furaha iendelee. Haleluya. Hiyo furaha ya wokovu iendelee, ushindi wa wokovu uendelee, nyuso zetu sio zimekunjamana, kwa sababu enzi ya utawala Kristo Yesu anaye. Haleluya. Ushindi uko upande wetu, na jina la Bwana litukuzwe. Asanteni.
Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, pia mema yote ya rohoni, asili ya wema wote, tunakushukuru kwa sababu ya pendo lako kuu la kumtoa mwanao aje kutuokoa sisi tuliokuwa wenye dhambi. Kumbukumbu ya kuzaliwa kwake ni wokovu, kumbukumbu ya kuzaliwa kwake ni furaha, kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo ni tumaini ya kwamba sisi tuliokuwa hatufai sasa tunaweza kuungana tena nawe uliye Mungu kupitia kwa ujio wake na kuzaliwa kwake. Sasa Baba, tunakushukuru kwa sababu tunapokumbuka tendo lako la ajabu Kumtafuta mwanadamu aliyekuwa amepotea na kukengeuka mbali na maagizo yako, na ukamtoa mwanao Yesu ili azaliwe, autoe unyonge na udhaifu wetu, na tena kufikia mateso na kifo cha aibu pale msalabani. Sasa tumefanyika watoto na warithi wa baraka zako za milele. Tunangojea kwa hamu na gamu kurudi kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo, hapo parapanda itakapolia na wafu wadogo kwa wakubwa kufufuliwa. Jehova, tunakuomba ututayarishe, maana kale ameshazaliwa, na tunaomba utayarishe mioyo yetu kwa ujio wake mara ya pili. Tunakuomba utusaidie kupitia kwa neema yako ewe Baba, ili maisha yetu tukapate kuyatengeneza na kutupia dhambi na makosa na kuishi sawia na maagizo yako. Tusaidie kwa rehema ewe Bwana kukiri imani hii daima ndani yetu. Tusaidie kwa rehema ewe Baba kutembea katika utii, kutembea katika utauwa, kutembea kwa hofu na kutetemeka kila tunaposikia neno lako likihubiriwa. Na tusaidie kwa rehema kuyatengeneza maisha yetu pamoja nawe, ili palipo na bonde pakaweze kujazwa, palipo na milima papate kushushwa, palipo paruza papalainishwe, na palipopotoka paweze kunyoshwa. Tusaidie Bwana kwa rehema, kama mtumishi wako Yohana alivyohubiri nyikani akisema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tusaidie kuyanyosha mapito ya ujio wa mara ya pili ya Mwokozi wetu Yesu Kristo, ili Baba, baada ya dhiki za dunia hii ya dhambi isiyodumu, tupate mwisho uzima ule wa milele. Hapa atakaposema karibuni kwenye furaha ya Bwana wenu wote walioshinda, maana aliahidi kwamba atakaoshinda atawapa kuketi pamoja naye katika ufalme wa Mungu Baba. Tusaidie tukawe washindi wa vishawishi vya dunia hii. Tusaidie tukaishi maisha ya ushindi, maisha ya kuhofu, maisha ya kukuogopa wewe. Hivyo tusaidie Bwana, maana pasipo wewe sisi hatuwezi. Tunahitaji neema ya wokovu, tunahitaji neema ya ushindi, tunahitaji neema ya kulitii neno lako. Tusaidie ewe Bwana. Mfalme, kipindi hiki kuna wengine wameweka mikakati mingi, lakini sisi Baba tunatamani kukujua wewe zaidi, tukakufahamu wewe zaidi, na tukawaonyeshe wengine wokovu wako. Haya yanawezekana wewe ukienda pamoja nasi. Hivyo tunakuomba kwa jina la Yesu ya kwamba utakuwa na pamoja nasi sisi sote, ukituweka katika pendo lako na kudumu kuombeana kila inapoitwa siku, na hatimaye Baba atakapotuajalia kuvuka mwaka tena salama, tukuinue na kukutukuza wewe uliye Mungu, kwa maana unastahili. Sasa Baba, tunaomba tunapofikia tamati ya ibada hii, kazi zetu zote zianze kwako na zifulizwe na kumalizikia kwako, na mwisho kwa neema yako tupate uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Baraka Mungu mwenye nguvu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, iwe kwenu, ikae nanyi daima.